Karibu. Karibu, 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 karibu sana.
Asante.
Rumba. Vipi bwana?
Wanasemaje?
Ndio.
Umekuja na mgeni.
Nimekuja bwana ndugu yangu. Sawa? Bwana Rumba, huyu rafiki yangu anaitwa Michelle. Huyu nilisoma naye miaka mingi kidogo iliyopita. Michelle, huyu ndugu yangu anaitwa Rumba. Usimuone anaongea hivi, ana matatizo kidogo, ana nyama za pua. Na tuko kwenye process ya kumfanyia operation.
Okay.
Sasa tuongee kidogo, tu. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, karibu. Njoo tuzungumze kidogo.
Mambo.
Asante. Asante sana.
Nivumilie, nivumilie mimi. Mimi ndio mwenye makosa. Njoo tuongee kidogo. Unatumia kinywaji gani labda nikirudi huko?
Mama maji tu.
Maji. Cold or hot?
Curd.
Cold water.
Yeah.
Okay, relax. You're welcome home. Njoo tuzungumze.
Unaitwa nani vile?
Michelle.
Umeisha. Nakuja. Mungu huyu. Bwana Ziwani. Ziwani, mtoto umemtoa wapi yule mtoto mzuri? Ameenda hewani chuchu saa 6. Jamani Ziwani.
Tatizo lako wewe una
Jamani.
wewe hebu tuliza wenge, nisikilize. Wewe tatizo lako wewe una haraka.
Jamani.
Nisikilize. Nilichokuitia hapa ndio hicho hicho. Unakumbuka majuzi kati fulani tulikuwa tumelala nikakuhadithia story kuhusu classmate?
Ndio nakumbuka.
Ndio huyu sasa.
Jamani.
Wewe hebu sikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye mimi namtaka. Ila unanijua ndugu yako mimi kutongoza siwezi. Mimi ni domo zege. Naanzaje? Yaani mimi natafuta msingi, naanzaje? Ndio tatizo. Sasa mimi ninachokitaka kutoka kwako ni kitu hichi. Ongea naye, fanya unachokiweza. Yule mtoto awe mwanaume, nitulize hapa gambani, awe wa kwangu.
Kwa hiyo wewe bwana Ziwani unataka mimi nikutafunie afu wewe nikutafunie afu wewe jamani, nikutafunie afu wewe.
Nimeze. Nimeze. Mimi nimeze.
Kwa hiyo unataka mimi nifanye shughuli
Maliza, sikiliza. Mimi wewe nakujua wewe, unajua watu wanaoendaga gym wanapiga piga vyuma. Si wanatengeneza six pack? Na wewe ndugu yangu unayo. Wewe una night pack, basi sio six pack.
night, mi night park.
Wewe una uwezo wa kuzungumza na yule mwanamke na akakuelewa. Kwanza wewe una mvuto, alafu wewe handsome boy.
Ziwani, sasa hivyo. Sasa yaani mimi nikwambie tu bwana Ziwani.
Umeelewa? Yeah.
Unajua unaweza kutafuta magonjwa yote. Yaani mimi kama upele umkuta mkunaji. So mimi kufanya pale ni kufanya tu kumwelezea Ziwani. Unajua watu hawajui umuhimu wa kitambi, umuhimu wa mashavu yako.
Afu unanichanganya unajua. Yako unajikuta wewe ulipo. Sasa nenda kamalize, nenda kamalize. Acha maelezo mengi, nenda kamalize.
Sasa wacha nimalizie ya mwisho. Niwaambie hivi, vitambi vile vinapatikana sehemu moja tu. Niambia yule unapomuona na list ni mapacha.
Nani?
Na list.
Usinifananishe wewe, usifananishe mimi na vitu vya kipuuzi. Unanifananisha mimi na lista mimi. Wewe unanifananisha mimi na vitu vya kipuuzi mimi. Si nibadilishe suti, nipige suti nyingine. Nikitoka pale mtoto anaona kweli nimekamilika. Au nipige jaketi la basketball na mpira wangu hapa. Nikitoka na mazoezi.
Jamani, Michelle.
Oh, niambie.
Jamani, Mungu huyu. Vipi Michelle?
Poa.
Habari za huko jamani.
Poa.
Vipi Ziwani amekupa taarifa zangu?
Hapana. Nimekuja kutembea kukuona kwa sababu nimeambiwa unaumwa.
Hamna, hii sauti ni swaga. Unajua Mwenyezi Mungu, hii sauti yangu ni swaga.
Eh?
Unajua Mwenyezi Mungu akiamua kukupa kitu, anakupa kidogo, afu wengine anawanyima. So mi Rumba nimepewa hiyo sauti ya kubembeleza warembo kama wewe.
Jamani.
Nikiwa hivi unajua, jamani, Mungu huyo nimshukuru tu kwa kila kitu.
Hongera.
Vipi hajakupa taarifa zangu zozote zile?
Hapana, kwa kweli.
Jamani. Jamani, Ziwani. Unajua Ziwani alikuwa anaonyesha wasichana ambao amesoma nao. Maana kwenye picha kanaonyesha wa kwanza, kanaonyesha wa pili, kanaonyesha wa tatu. Nilipofika kwenye picha yako tu nikastuck. Unajua kustuck. So nikasema hapa kwa huyu Michelle mimi sitoki.
Wow.
Nang'ang'ana.
Mbona sikuelewi?
Jamani, Michelle wewe. Kwa hiyo Michelle, maneno yote haya, vitendo vyote alivyoonyesha hapa, hujaelewa namaanisha nini?
Unazunguka sana.
Unaje mimi kuongea sana. Nikiongea maneno machache unaelewa. Hebu simama kwanza kidogo. Simama nikuone. Jamani, Mungu. Oh mama yangu. Zunguka kidogo. Jamani mama, basi kantazimia. Sasa Michelle alivyoambiwa kwa wewe ni Mnyarwanda na Mtanzania, nikajua sasa Mungu ameitengeneza kwenye mwili wako East Africa fulani. Unajua East Africa ni una East Africa fulani ambao kanajitegemea.
Jam. Haswa hujakosea.
Mungu huyo. Kwa hiyo nadhani vitu vingi amekueleza. We Michelle. Jamani.
Michelle, umeona ndugu yangu?
No, kila kitu iko sawa na
Nipo.
Ndio, mcheshi huyu. Huyu ni mcheshi.
Sana. Sana.
Michelle mwelewa sana. Michelle hana shida.
Ndio.
Michelle mwelewa.
Ndio.
Sasa wewe tupishe kidogo. Nisubiri China wewe.
Ndio.
Nisubiri China ngoja.
Aha, sawa. Michelle, mimi niko kwenye gari nakusubiri. Ndugu yangu kama nilivyokuambia.
Kuna hatukai wote hapa.
No, wewe ongea na ndugu yangu kidogo alafu mimi nakusubiri hapo nje. Sawa?
Usijali Michelle, kila kitu iko sawa.
Ni mcheshi sana huyu. Chuchuchu.
Usijali sawa.
Achiki chiki ji. Ah, wewe unajichanganya wewe.
Nisubiri. Umeamini sasa kwa Ziwani nilimwagiza. Unaelewa? Kwa kila kitu iko sawa. Kwa hiyo mimi sidhani kuna kitu kitashindikana kwako Michelle. Yaani Michelle ulivyo sio mtu ambaye unawakubalia watu ajabu ajabu. Ukikutana mtu kama mimi rahisi.
Yeah.
Sasa Bwana Lumba, hujanipa mrejesho ni nini kimeendelea?
Ngoja kidogo nipoze kwa kazi kubwa sana nimefanya. Yaani kiuhalisia Bwana Ziwani, katika wasichana wako wote ambao umeshakuwa nao, Michelle ni mwanamke na nusu.
We.
Yaani mwenyewe kuchagua. Unajua yeye Michelle katika kuongea naye amesemaje? Yeye alikuwa anasubiri wewe umwambie.
Wewe.
Kupitia mimi nikawa kama daraja la Bwana Ziwani kufikia nani? Michelle. Vitu fulani ungeangalia vimekuja tu kama automatically vile.
We. Lumba we. Ah, usinichanganye bwana wewe.
End of the day, Michelle yeye mwenyewe alikuwa anakupenda toka huko shuleni, mmevaa mambo yenu huko sio nini, lakini alikuwa hajui aanzie wapi. Yaani, ni bahati nzuri.
Unajiona professional. Unajikuta professional.
Kwa hiyo hata kazi yangu haikuwa ngumu. So wewe nipe siku mbili tatu, kazi inaisha.
Basi sawa, hilo mimi nafikiri halina tatizo.
Sasa wewe kesho kabla ya kuondoka niachie 10 10 ngapi?
Ulufu 30.
10 10 3 ni 30,000.
Ulufu 30.
Fanya hivyo asubuhi. Kama jana kazini niachie. So unajua sasa mimi nipo tu hapa home napumzika nini.
Wewe sikia ngombe kitu sawa bwana Lumba. Wewe maliza. Mimi kiukweli yule mtoto namkubali na nampenda. Sasa wewe maliza hiyo kesi. Ulufu 13 sio tatizo. Kama nimeweza kumleta mpaka hapa na nikakwambia ongea naye, unajua mimi tatizo langu tukutongoza. Ukimaliza hiyo kesi, mimi nimemaliza.
Anajua nyota ino huna.
Eh? Umesoma? Umesoma? Unataka 30,000 umesoma?
Ah, acha nyingi lako. Fanya hivyo.
Umeenda shule?
Usija.
Ah!
Utanisamehe tu swaiba wangu. Uvumilivu mimi sina. Michelle yule. Ah, kama mbwai mwenye mbwai tu. Wakati Mungu mwenyewe alichukua kisauti changu akachukua akakone malavilavi malavilavi akamwambia rumba kangaike nacho. So mimi nipo kuja watu warembo kama wewe, lakini Michelle ananichanganya mimi.
Kinachanganya. Acha mambo yako bana.
Jamani.
Unajua una miguu fulani hivi. Unajua yani upo smooth, yani hauna hata doa, ukiangalia upo mtoto Kiafrika, hautumii mikorogo mikorogo. Unajua wale wadada wanatumia mikorogo, ukilala naye usiku unanuka petroli kidogo, diesel kidogo. Si unajua kachanganya vitu vingi kwenye mikorogo ya.
Bas, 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 bas. Aka umenisikia mpaka nahisi kama vile najua na malaika.
Bwana Ziwani.
Ah, safi.
Uko vizuri?
Michelle.
Eh, poa, umeniacha muda mrefu.
Mambo mzima.
Vizuri. Nisubiri nakuja.
Eh?
Nakuja, nisubiri chumbani. Nisubiri, Ziwani, nisubiri kijana.
Umechelewa, umechelewa.
Nisubiri jamani, nisubiri.
Sa akae tu hapa.
Nisubiri sawa.
Eh? Kwa nini asikae hapa?
Mwacha nisubiri chumbani. Nakuja, Ziwani. Nisubiri nakuja, nisubiri. Nakuja dakika moja tu. Na unajua Ziwani labda akitoka ofisini labda watu wamemuuzi, anatamia kuja kanuni. Sasa mnamnunia nani?
Anataka akae hapa.
Achana naye, watatuvurugia maongezi. Sasa unajua wale wadada wanaojichubua, sawa? Ukiwakuta hivi, sawa? Kwa mfano hivi amekupita hivi, alafu umegeuka nyuma hujamuona, unaweza sema imepita labda gari la diesel hivi au gari la maji taka. Yaani kuna harufu fulani wananuka, sio anukaje chocolate si chocolate, yaani hapo katikati.
Eh, yani wananukia vizuri.
No, wananuka nuka tu. Mikorogo si unajua wanachanganya jiki, wanachanganya omo, wanachanganya mama wetu. Unajua kuna siku watapaka mabomu.
Yaani huyu bwana anaambia na vituko. Yaani kwa kweli una vituko aisee.
Yaani kiuhalisia Michelle, yaani mimi ni mtamu kabla hujanila. Ngoja nakuja, ngoja na Ziwani nakuja jamani Michelle.
Afu wewe kuna maneno yako ya kinaniliwa mimi sielewi.
Tulia. Yaani tulia utaelewa taratibu. Ziwani.
Nisikize Rumba, sawa? Unachotaka kukifanya mimi sikuelewi. Eh? Huyu amefuata nini?
Bwana Ziwani, yule mwanamke amekuja, mimi ndio nimemuita aje hapa. Sawa, unajua kila kazi ina utaratibu wake. Unaelewa vizuri?
Hebu nisikilize ngombe, sawa? Usizunguke zunguke. Sawa eh? Usizunguke zunguke. Ah, no. Hiyo. Nisikilize nikwambie kitu, sawa? Tulishakubaliana. Huyu hapa hawezi kuja bila mimi. Anafikaje hapa? Unaniambia mambo kupota pota chakula unanichanganya, unajua, unanivuruga.
Unajua Michelle ni mwanamke fulani hivi, unaelewa taratibu. Unajua Michelle amesoma, tofauti na wanawake hao Swahilini huko, Fatuma Mkakwapa. Si Michelle ni mwanamke fulani hivi classic. Unajua ukitembea nao, ukimuona jinsi alivyo, kwa tunaye taratibu. Leo nilikuwa kwenye finishing. Unajua hata hii nyumba ina finishing. Kwa mimi ninafanya finishing na kumalizia. Hivi nikutafunia ufanye nini?
We, usinipange. Usinitengeneze. Hebu niambie kitu kinachoeleweka. Michelle amefuata nini hapa? Nataka kujua kwa sababu gani unajisikiza kwamba usinielezee mambo ya finishing za nyumba, usinielezee mambo ya nini nini. Mimi mwenyewe ni mieusho. Labda nikueleze mimi ni mieyusho. Alafu uwe yaani wewe unijui mimi mieyusho.
Sasa
Niambie amefuata nini hapa?
mimi nakushangaa wewe, kazi unanipa mwenyewe inageukaje tena kuwa vita? Yule Michelle leo anataka kuone kwanza, nataka kufanya surprise, ajue umevaaje, akuone. Uone kupendeza kuna kitu fulani Zaye. Yaani hivi yule mwanamke alivyoingia pale ametetemeka. Umesema jamani, ulivyoondoka sasa hivi huko.
We.
Sasa Ziwani wangu jamani, barafu wa moyo.
Jamani, jamani, jamani mimi.
Unajua wewe una kanyota fulani hivi kanawaka kanazima, kanawaka kanazima.
Unataka kuniambia zile network zangu za vitega ndo zimelipuka?
Wewe Ziwani, uniachie mimi nimalizie finishing, sawa? Nikimaliza finishing nakukabidhi wewe, una meza. Acha mimi nikatafuna mara mwisho. Unajua hata mimi hapo sasa naambia unatafuna upande huu unamalizia upande wa pili. Lakini leo ndio ameleta jibu lako. Amekubalia.
We Lumba wewe, Lumba wewe jamani, Lumba, jamani Lumba wewe, jamani Lumba. Unanichanganya ujue.
Mimi nataka kukwambia kanyota kako kakiendelea kukaa karibu na mimi hivi, si ndio?
Ndio.
Yaani utashangaa kanang'aa taratibu, kanaenda, kanaenda.
Sasa usichelewe, nenda.
Sasa wacha meza. Sawa.
Sikiliza, sikiliza.
Sikanisifia nimependeza. Nabadilisha.
Usibadilishe. Usibadilishe. Unaweza kutoka kubadilisha ukaribu. Sasa mimi nakujua unaweza kama mavula, malavulavu, mavulavula.
Hilo nalo neno.
Michelle jamani.
Hilo nalo neno. Hilo wewe naye japo mkubwa namba lakini una muda unakuwa na maana zako. Hiyo maana nimeielewa. Nimeipenda hiyo. Si nipige perfume, si nifanyeje? Mtoto huyu mimi ataniua mimi safari mimi maduka yote nitakuwa namaliza hela tu.
Oh. Niambie.
Mambo yote yako vizuri. Nataka kuambia ni kitu kimoja. Siku nyingine tutakuwa tunapanga tunakutana sehemu nyingine. Hivi najua leo kidogo tu angetufumania. Kwa siku nyingine tutapanga mambo yetu mimi na wewe, tunakula utamu wetu wa kidunia huko, sawa? Yaani yale mambo yetu ya kibinadamu tutakuwa tunafanyia huko. Sasa kila siku kuja hapa. Unajua Abdalla, mbona zamani pamoja ameniunganisha kwako, lakini kama nakaloka na muuma sana unajua kisokolo kwinyo. Kuna rafiki yangu mmoja yeye kwa anaitwa Kinyangalio. Akanacho kinyangalio moyoni hakitoki.
Msubi kwanza. Kwani kutufumania kuna tatizo mimi kuja hapa tena?
Hamna. Sasa
Kama unasema kutufumania tena.
unajua binadamu kama binadamu. Tulivyo sisi wanaume, ukiwa unahitaji mwanamke mtu ana kawaida. Sasa ukianza kula tunda, unapoanza kujisifia kwa utamu wa misheni ya utamu huu, ana ladha hii. Sasa wengine nao inamuuma. Sasa unajua Michelle, yaani wewe una mashavu fulani, unajua mkate wa boflo.
Na ndevu nzuri.
Jamani, unajua mimi sina uarabu fulani sana, mimi mweusi tu.
Najua.
Yeah. So Michelle mtu kama nakuuliza hiyo.
Kibabe.
Zamani, zamani,
No.
zamani, tupe action. Tulikuwa tunaigiza.
Na yaani sitaki kuamini kinachotokea, si ndio? Ina maana wema wangu, upendo wangu kukutuma wewe kumwambia Michelle ni kiasi gani nampenda unachonifanyia hiki.
What? Siwaelewi, mnanichanganya.
Na mimi nisimame.
Ulimtuma?
Michelle, kiukweli mimi nakupenda sana, sawa? Umi ni ndugu yangu kabisa. Umi ni rafiki yangu kipenzi sana Lumba. Umeelewa sijui? Mimi huyu nimemwambia kabisa kwamba mimi kuna mwanamke nimesoma naye na nampenda na namhitaji kwenye maisha yangu. Nikamwambia hebu jaribu kuongea naye ili mimi aweze kunielewa yeye mwanamke wangu. Akanikubalia kwamba atakuja kukueleza ukweli wa maisha yangu na kila kitu.
Ina maana ulishindwa kunifuata, kunitamkia hisia zako?
Unajua zamani kuna vitu vingine hata malaika. Unajua mimi Michelle, kuna hili mwenye makosa ni mimi. Kwa sababu hivi, yani jinsi nilivyokuwa, unajua wewe Michelle una ki East Africa fulani,
Kelele bwana, kelele wewe. Kwenda na utoge mambo ya kijinga hapa wewe. Michelle, mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda kuliko unavyofikiria. Mimi nimeamua kumwambia huyu aje kueleze kwa sababu mimi nilishindwa kukwambia. Mimi nawe tumezoeana kupita maelezo.
Tayari nimeshampenda, sina jinsi. Kwa sababu wewe ulishindwa kunifuata mimi.
Michelle usongee pataniua.
Sina atakuwa nini bana?
Na ninakuua kweli.
Acha nikwambie ukweli bei.
Labda nikwambie mama yangu leo mimi nakuua kweli.
Bei, acha nikwambie ukweli.
Kelele bwana wewe usonge ujinga wewe.
Nimechoka. Nimechoka. Msinichanganye. Ndo tayari nishampenda, sina jinsi.
Michelle.
Nisikilize sawa?
Nishampenda, sina jinsi.
Nisikilize nikwambie kitu sawa? Wewe endelea kunipenda hivyo hivyo sawa eh? Kama unanichukia endelea kunichukia. Lumba. Mimi nachoenda kukifanya hakuna mtoto atakayeamini kama mwanaume alijali kama mimi naweza nikafanya kitu kama hichi.
Hamna, usifanye hivyo please. Usifanye hivyo.
Abdalla, Abdalla, Abdalla.
Usifanye hivyo please. Usifanye hivyo jamani.
Abdalla, Abdalla. Zawadi.
Ehe, shemeji. Safi vipi bwana?
Poa.
Hivi unajua nimekutafuta leo. Nimekutafuta.
Acha masiala yako. Kwani namba yangu ya simu una?
Ah, sio kila jambo la kupigiana simu. Kuna muda mwingine mambo mengine natakiwa mkutane kama hivi bayana kwa bayana. Sasa na jambo nataka kukueleza, lakini nahitaji nijue una moyo kwanza kabla sijakwambia una moyo.
Mbona unanitisha?
Ah, sikutishi, una moyo?
Basi usizunguke niambie.
Hivi unajua juzi nilikuwa sehemu hivi natoka na kitoto fulani hivi, napiga jicho hivi.
Na mwanamume wako naye anatoka na mwanamke guest.
What? Mume wangu mimi?
Mume wako wewe, lakini naomba uwe na siri.
Sikiliza nikwambie, mimi mume wangu hawezi kufanya hicho kitu.
Uamini? Kwa mimi naweza nikaja kugombanisha uamini? Haya, kama uamini sawa, lakini ujumbe ndio mimi nikufikishia.
Da. Anyway, naomba nikuombe kitu. Tunaweza tukafanya mchezo wote ili kumkamatisha.
Ah, huko mimi sipo. Huko mimi sipo, mimi nimekufikishia ujumbe, tumia akili ya kazi. Tumia uzoefu wako kwenye haya mambo.
Da.
Utajua tu kumfumania mwanaume, kumfumania si rahisi tu. Haya bwana, baadaye basi. Au vipi?
Ah.
Ila zingatia nilivyokuambia.
Sawa. Ni mwanaume huyu.
Ah, Kakalumba. Yakwaje basi? Yes, fine. Ah, safi bro. Da, bora nilivyokuona blaza uko jahazi. Maana si unajua hamna usalama wa panga, ni jahazi unajua ndio lilikuwa linazama saa hizi bro.
Unamaanisha nini?
Yaani bro nilivyokuona unisaidia hata utini kalama tu aniokoe blaza.
Kama maneno unaongea kuna kamusi hapo.
Yaani kwamba nisaidie 10,000 blaza, na shida nayo kweli yani.
Kuzunga kuna shida na 10,000.
10,000 tu blaza.
Siko vizuri sana. Hivi jina lako nani?
Mimi naitwa Todi blaza.
Itakusaidia hii.
Haya blaza.
Sawa sawa sana.
Sema nini blaza? Ah, sema blaza umeniokoa sana. Unajua wewe ni mtu safi sana.
Nini?
Ila nini yule mke wako miayusho sana blaza.
Mke wangu amefanya nini tena jamani?
Na kweli miayusho, sema kuna vitu vingine tu mimi siwezi kukuambia wewe. Yaani nikikwambia vitakuumiza sana bro, labda uwe na roho tu.
Kwa nini jamani?
Ah, blaza mke wako miayusho. Yaani kuna vitu mimi nashindwa kuongea, naweza nikawagombanisha. Ila kauna moyo blaza, nikupe mzigo huo.
Mke wangu amefanya nini? Mbona mke wangu mstaarabu sana jamani?
Mke wako kuna washikaji zaidi ya 4 au 5 wanatembea nao. Kuna mwamba bodaboda anapiga mtaani. Kwa sababu mke wako akutembea na bodaboda.
Wewe mke wangu ndio bora kutumia la fufu.
Blaza unajua mimi mwenyewe inaniuma ujue. Imeniumiza.
Sasa wewe una uhakika umeamua kuongea tu pumba.
Sasa mimi blaza na utani nawe. Ila sasa usije ukamwambia mke wako kama mimi nimekwambia. Kuwa na siri, jikaze kama mwanaume, simama kwenye njia yako. Sawa bro? Siku nyingine bwana blaza wangu.
Sasa
Bye.
Pita ndani.
Asante, rudi tena mjomba.
Karibu mjomba. Oh, mjomba. Umekuja kunitembelea leo?
Ndiyo mjomba.
Karibu mjomba.
Asante, shikamoo.
Marahaba mjomba. Na nyumbani?
Salama, vipi hali?
Salama mjomba.
Ah, asante, nashukuru.
Karibu mjomba. Hawajambo huko nyumbani?
Ah, wote wazima.
Ndio mjomba.
Hofu kwenu nyie tu ndio mbali na sisi.
Ah, sisi salama mjomba.
Na mama amefanya.
Eh, mjomba, tunajua tena.
Ndio basi nikusaidie mjomba wako.
Ah, hapana mjomba, nitaendelea tu mimi mwenyewe mjomba.
Eti.
Karibu sana mjomba.
Haya, asante.
Eh?
Nashukuru sana.
Karibu mjomba.
Oh,
Karibu mjomba.
asante mjomba. Maendeleo vipi mjomba?
Ah, salama tu mjomba. Tupo kidogo kidogo hivyo.
Eh.
Eh.
Mimi nimefurahi kukukuta mjomba.
Ndiyo mjomba.
Mjomba, nina shida kidogo.
Aha. Shida gani tena?
Ah, kuna mkaka mmoja anaitwa Tony.
Ndio.
Anaisumbua sana akili yangu mjomba.
Ndio.
Juzi nimekutana naye pale kati pale. Maneno alioniambia
Ndio.
nimevurugwa sana.
Vitu gani tena mjomba?
Yaani sio kunivuruga tu, na yananiuma mimi.
Ndio.
Kaniambia hivi kwamba yeye juzi alikuwa anatoka hivi kwenye ile guest ya pale nyuma pale, akamkuta mume wangu katoka mule ndani na mwanamke. Imeniuma, yani imeniuma na inaendelea kuniuma mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sema sikutaka nichukue uamuzi wa haraka haraka.
Sawa sawa.
Sikumuuliza yeye wala sikufanya kitu chochote.
Ndio.
Nikasema nikimbilie kwako nipate hekima zako mzee wangu.
Basi umefanya vizuri sana. Kwa sababu dunia ya leo mama, kwanza Hakuna watu wanaopenda kuwaona wenzao wakiishi vizuri. Lazima watafanya fanya mambo ili muweze kufarakana, kwa sababu jambo lenyewe bado hujawa na uhakika nalo. Sasa mimi nakuahidi ili jambo nitalifuatilia. Hivyo uliofanya kuchukulia hatua za haraka haraka umefanya vizuri sana. Na wewe nakuomba uendelee na uvumilivu hivyo hivyo.
Sawa mjomba, mimi nakuachia wewe.
Sawa sawa. Nashukuru.
Nakuachia wewe na imani kila kitu kitakuwa.
Hakuna tatizo, mimi nitayamaliza tu.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mjomba, karibu mjomba.
Asante.
Karibu mjomba.
Yule mwanamke ataniua mimi mjomba.
Kwa sababu gani mjomba?
Yule mwanamke mjomba mimi ananicheat bwana. Sasa mambo ya aibu ya mjomba. Mjomba mke wangu anatembea na watu sio zaidi ya wanne huko sio watano na mpaka mtu wa bodaboda. Mimi mjomba anajua sana na phone na gari zingine. Kwani mke wangu anatembea na mtu wa bodaboda? Hii jamani.
Umewaona lakini
Mjomba nimuone? Mimi ningemuona sana ningekufa mimi. Unaweza mimi na moyo wa kuvumilia upumbavu kama huu.
hakuna kitu ya namna hiyo. Kwanza nyinyi mnanichanganya. Mke wako naye alikuja hapa anadai wewe umeonekana unatoka guest, ameambiwa na Todi, kijana mmoja Todi, umetoka guest na mwanamke. Naye alikuja kunishtakia hapa. Sasa naona anakuja kunishtakia kwamba anatembea na wanaume wanne. Mbona mnataka kunichanganya hapa? Siwaeleweni.
Todi.
Ah, Kakalumba. Yakwaje basi? Yes, fine. Ah, safi bro. Da, bora nilivyokuona blaza uko jahazi. Maana si unajua hamna usalama wa panga, ni jahazi unajua ndio lilikuwa linazama saa hizi bro.
Unamaanisha nini?
Yaani bro nilivyokuona unisaidia hata hoteli Kalama tu aniokoe blaza.
Kama maneno unaongea kuna kamusi hapo.
Yaani kwamba nisaidie 10,000 blaza, na shida nayo kweli yani.
Kuzunga kwa hata shida na 10,000.
10,000 tu blaza.
Siko vizuri sana. Hivi jina lako nani?
Mimi naitwa Todi blaza.
Itakusaidia hii.
Haya blaza.
Sawa sawa sana.
Sema nini blaza? Ah, sema blaza umeniokoa sana. Unajua ni mtu safi sana.
Laini.
Ila nini yule mke wako miayusho sana blaza.
Mke wangu amefanya nini tena jamani?
Na kweli miayusho, sema kuna vitu vingine tu mimi siwezi kukuambia wewe. Yaani nikikwambia vitakuumiza sana bro, labda uwe na roho tu.
Kwa nini jamani?
Ah, blaza mke wako miayusho. Yaani kuna vitu mimi nashindwa tu kuongea, naweza nikawagombanisha. Ila kauna moyo blaza nikupe mzigo.
Mke wangu amefanya nini? Bwana mke wangu mstaarabu sana jamani.
Mke wako kuna washikaji zaidi ya 4 au 5 wanatembea nao. Kuna mwamba bodaboda anapiga mtaani. Kwa sababu mke wako hakutembea na bodaboda.
Wewe mke wangu ndio bora tumia la fofo.
Blaza unajua mimi mwenyewe inaniuma ujue. Imeniumiza.
Sasa wewe una uhakika umeamua kuongea tu upumbavu.
Sasa mimi blaza na utani nawe. Ila sasa usije ukamwambia mke wako kama mimi nimekwambia. Kuwa na siri, jikaze kama mwanaume, simama kwenye njia yako. Sawa bro? Siku nyingine bwana blaza wangu.
Sasa Todi.
Todi.
Mjomba mbona nivuruga mjomba? Mjomba mtu mimi naenda kumtafuta, nimalizane naye tu kwa sababu haya mambo anataka kuleta mimi sielewi. Haiwezekani huyu Todi achanganye mimi, amchanganye mke wangu, akuchanganye na wewe.
Ah, kwa hiyo ina maana hiyo Todi na wewe ndio amekwambia maneno haya, na wewe amekwambia vile vile.
Mjomba ni huyo huyo.
Aha.
Sasa mjomba, mimi nachokuomba kitu kimoja, nitafutie wadhamini wanne, sawa, ambao watanitoa mahakamani au jela. Mimi nina bunduki yangu pale nyumbani, ina miaka 4 mjomba, inaota kutu.
Kwa hiyo
Mimi nachofanya nenda kuisafisha na ikoki. Nikishaikoki muda wote nakuwa nao natembea nao kiunoni. Umeelewa? Nakuwa namtafuta yule Todi. Todi akipita huku mimi napita huku. Todi ama zake ama zangu mimi. Kwa naanza kumtafuta huyu Todi kama jemo, kimya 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 kimya. Umeelewa vizuri mjomba?
ili umfanye nini?
Nikakutana na pasua mjomba.
Umfasue?
Mjomba, sasa nifanyeje? Mjomba, mtu anataka kuharibia utamu wako, mtu anataka kuharibu maisha yako. Huyo unaweza unafanya nini? Mnampasua. Mjomba, unaonaje?
Inabidi jambo hili lichukuliwe busara, sio kurupuke tu hivi.
Mjomba, busara nini? Mjomba, nimenunua bunduki kwa ajili ya nini? Bunduki imekaa tu.
Kwani bunduki ulinunua wewe ya kumuuia mtu?
Mtu kama wewe ajabu ajabu akitokea unampa tu mjomba moja.
Hapana, hapana. Inabidi jambo hili lichukuliwe busara.
Unaona? Mjomba, watu wangejua busara wasingenunua bunduki. Mjomba, busara za nini kwenye hili? Unajua ukishamvunja mguu mbea mmoja kwenye mji, wambea wote wanaanza kustaafu, kujiuzuru, wanafanya maisha yao mengine. Kwa sababu haya masuala yanaweza kufanyisha mtu akafa mjomba.
Inaelekea wewe Todi alikuona kweli guest.
Yaani mimi mjomba naweza kujua maneno yako unaongea unanivuruga na yangu. Mimi tarajia.
Sio na kuvuruga.
Mimi sitaki kudili na yote. Picha nzima inaonyesha kuwa Todi ndio tatizo. Mjomba, ukisikia nimeota utakuja kunipa pesa kama sio fungu langu. Pumbavu mmoja sipendi.
Haya, nenda.
Mke wangu, habari za saizi?
Salama.
Uko sawa kweli mke wangu?
Siko sawa. Sijisikii vizuri.
Mke wangu, nini zaidi?
Kichwa kinanisumbua.
Okay. Umepata dawa labda hivi labda kutuliza maumivu.
Nishakunywa.
Lakini mbona mke wangu unaonekana kama hauko sawa?
Ni kwamba tu sijisikii vizuri, si umenielewa? Au bado hujanielewa?
Mjomba.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu bwana Todi.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Ah, nyumbani salama, sijui wewe hapa.
Hapa salama tu.
Ndio, unaendeleaje?
Ah, salama bwana. Karibu sana.
Nipe habari.
Habari bwana, mimi nimekuita.
Ndio.
Nitaka nijue kitu kimoja bwana kuhusu yule kijana wangu bwana Rumba.
Ah, Lumba.
Vipi anaendeleaje na mkewe kule mambo yao?
Bwana Lumba kiukweli ni mtu mzuri sana.
Aha.
Ila sasa tatizo lilokuja pale mtaani, yule mwanamke alooa.
Yule mkewe.
Asi kachaguliwa na nani pale kakosea.
Aha.
Yule mwanamke nikikwambia mzee mwenzangu ungekuwa kama ndo wewe mjomba.
Ndio?
Hata leo usingefika naye. Kwanza mwanao kwanza anatakiwa umpongeze, ana moyo. Ana ujasiri, mwanamke malaya yule. Nakwambia kuna siku natoka sehemu namkuta anashushwa kwenye Prado.
Aha.
Ha, mjomba sikwambie mtu.
Maeneo gani hayo?
Mjomba, basi hata mpango wa juisi hapo kidogo.
Ah, baadaye kidogo. Baadaye.
Endelea. Hivi wewe, mimi nimekukosea nini mpaka uanze kuniongelesha maneno hayo? Sina kuuliza?
Niachie mke wangu kazi za kiume hizi.
Karibuni tukae.
Wanatoli,
Blaza Lumba.
nini tatizo? Tumekukosea sisi? Unataka mke wangu au?
Ah, blaza siwezi kufikia huko. Mimi nimtaki mke wako.
Kwa nini unafanya mambo kama hayo ambayo hata jamii haipendezi? Kwa nini? Eti unatoli, unataka pesa nakupa, unaongea iweje? Mimi na mke wangu na familia yangu tumekukosea nini?
Tusameane blaza, ni vitu vya kukosea. Sisi kama binadamu bwana blaza wangu. Naomba nisamehe, siwezi kurudia tena.
Nisikilize. Mimi bwana nivyo najua kabisa kama nitaenda peponi au motoni ni sawa. Mjomba, unakumbuka nikwambia na nini? Wacha nitumie tendea kazi. Naye.
Ah, blaza Lumba.
Wacha hiyo kitu.
Mjomba,
Hapana.
Sio kwa blaza.
mjomba niache niache mjomba niache.
Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Basi muue. Si unataka kumuua, muue basi.
Blaza, sio manati hiyo.
Muue.
Sio manati hiyo.
Mjomba. Mtoto mpumbavu sana. Mjomba, mtoto hata peponi haendi.
Blaza, sikujua katafikia huku, mimi ndo style yangu, basi kutoa maneno kupeleka huku, kutoa maneno huku, kukaa na maneno ya watu nitakuja kupata.
Stari yako hapo umbea na kuugombanisha watu. Mtu mjinga huyu wewe. Mtoto ana shida gani wewe?
Mimi naogopa kukaa na maneno ya watu, nitapata kisukari, ndio maana anishinda. Friji langu haligandishi mimi. Friji langu haligandishi bro.
Unasikia? Unaongea ujinga wewe. Sikiza nikwambie, hakuna kitu ambacho kinauma duniani kama mke. Usichezee mke. Kama umezoea kupeleka maneno kule, kupeleka kule, sio kwa maneno ya mke. Usichonganyishe mtu na mke wake.
Kweli sikujua kama jambo litakuwa serious hivi, weka basi huku kwanza hiyo. Weka huku.
Sasa sikiliza, chagua. Chagua, chagua mawili.
Ndio.
Nikuue ukiwa na nguo, nikuue ukiwa uchi. Chagua, yani unataka Mungu akupokee vipi? Akupokee kama ulivyokuja duniani uchi, au akupokee ukiwa na nguo zako hizo za draft draft dog dog? Nakuomba, chagua.
Mimi yatima huko atafikia mbali yatima. Mimi sina baba, sina mama, sina hata ndugu wa karibu.
Kwa ukiwa yatima ndio unaruhusiwa kuombea.
Ukinunua utakuwa umeua familia nzima.
Sikiliza. Mimi nishagaa na nyonga. Mimi namalizana na wewe. Ulisema unaitwa nani? Unaitwa Sesi.
Sisi.
Nimeona uigizaji wako. Kiukweli Sesi uko vizuri sana kwenye uigizaji.
Mimi.
Yeah. Jamani, Mungu huyu.
Asante.
Hebu zunguka kidogo. Hebu piga yope kidogo.
Nizunguke.
Jamani Mungu huyu. Jamani Lumba mimi. We Sesi, unakwama wapi?
Mimi?
Unakwama wapi jamani? Jamani, vitu vyote hivi unavyo. Unashindaje kuvitumia? Sesi bana. Kaa tuzungumze.
Okay.
Kaa tu. Kama tukikubaliana tutajua cha kufanya. Hivi Sesi, ushakucheza labda tamthilia hivi au filamu yoyote au matangazo makubwa hivi?
Hapana.
Jamani, unafeli wapi wewe? Tuseme hawa watu walikuwa wakuona. Jamani, Lumba mimi. Sasa unajua kuna vitu vingine haina haja mimi kuweka wazi. Unajua yani vitu vingine vinakuja automatically. Unajikuta unanyumbulika hivi. Sesi bwana. Unamkumbuka rais wetu aliyopita yule Mheshimiwa Jakaya? Alikuwa na vimaneno vyake fulani hivi. Alikuwa anasemaje? Hauwezi kula bila kuliwa. Yule mzee naye mbaya yule. Jamani. Kwani sisi hujaelewa tu jamani? Yaani mpaka kila kitu sisi niweke waidi, eh? Si ni vitu tu vya kuongea, kukubaliana. Kwani wewe sisi ufahamu mambo ya barter trade? Nakupa, unanipa.
Lakini director, mimi si nimeshafanya leso zote, kila kitu nimefanya. Na wewe mwenyewe umenisifia.
Najua sana.
Sasa kwa nini tusifanye tu bila hivyo?
Jiongeze Sesi, tumia ulichokuwa nacho alichokupa Mungu. Jamani, uone mimi natumia talanta yangu. Sasa hivi director, ukizungumzia madirector na maproducer wakubwa Tanzania, Rumba ni mtu mkubwa. Viongozi wa serikali wanifahamu, serikali yenyewe inanifahamu. So mpaka umefikia hatua umekuja ofisini kwangu ukasema huyu mwanamke lazima afanikiwe kupitia Rumba. Jamani, Mungu huyu. So we jiongeze.
Nafikirie na mimi niburudike jamani, mpaka niongee kila mtu ajue jamani. Sisi bwana.
Sawa, mimi naenda.
Jiongeze, jiongeze.
Aya, naenda.
Mzigo wote huo jamani, mimi niwache uende. Sisi. Hii Mungu huyu jamani anaumba nyinyi.
Wewe vipi? Mbona uko hivyo?
Kawaida tu. Tumeenda, tumefanya mazoezi, nimejitahidi, watu wamenisifia, na nilipewa hata sini moja nicheze kama mimi mwanafunzi. Yaani mwalimu anakuwa ananitongoza afu mimi simtaki, kwa ananichapa chapa. Watu wamenisifia, nimejitahidi.
Sawa, ndiyo umejitahidi, lakini mbona uko hivyo? Umekuja mnyonge. Kama kweli umefanya vizuri, umeshinda na wenzao wamekusifia. Haya, huo unyonge unatokea wapi?
Kawaida tu mama. Hivi mama, Rumba si kama kakaangu eh?
Ndio, ni kakako. Sasa unamaanisha nini unavyoongea hivyo?
Mama, mimi nimejisikia vibaya. Nimekaa pale na Rumba kanipa maelekezo, mwisho wa siku ananiambia eti anataka rushwa ngono ndo anisaidie niweze kutoka nifanikiwe.
Lumba huyu huyu?
Ndio mama.
Hey! Mama,
Mama,
sikubali Lumba, nitakuchapia jina Lumba, nasema popote nitakapokuona Lumba.
mama, mama, kukwambia tu ndo nasikia huku.
Mtoto wangu nakupenda sana. Lumba nilipokuwa nikimchukulia mimi leo nakwenda kwa mambo kama hayo. Uchungu namuona kwa mara nyingine. Hivi fikiria na magonjwa haya sasa hivi. Mwanangu mwenyewe mmoja na wa pekee. Lumba sio kunifanyia hivi mimi. Sio kunifanyia hivi. Sikubali. Nakwenda mpaka kwa mke wake. Nakwenda kumueleza taarifa zote hizi. Nyanyuka. Nasema nyanyuka. Twende, twende, twende. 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 Huwezi kunifanyia vitu kama hivi mimi Lumba.
Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani kabisa.
Asante tu, habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Nyumbani hata sio kuzuri.
Kuzuri tena.
Haya, mume wako nimemkuta?
Hapana, mume wangu ameenda kazini.
Mume wako kilichokifanya sio kizuri. Sijui umenifahamu. Yeye kwenda kumtongoza mdogo wake. Huyu si dada yake?
Ah, mama, mume wangu mimi.
Si ndugu yake? Huyo huyo. Tunaishi kama ndugu. Na nilimwamini mume wako kama director bora hapa Tanzania, producer mzuri. Leo amefikia hatua anakwenda kumtongoza huyu. Eh? Huyu si sawa na ndugu yake? Eh?
Eti dada, ni kweli kuna kilichoongeleka hapa kwa mama?
Ndiyo, ni kweli anavyosema.
Ilikuwaje?
Mimi niliongea na mama, kaambia mama kuhusu kipaji changu sasa hivi nataka mtu ambaye atanisaidia niweze kutoka, niweze na mimi kuonekana. Basi mama akawa ameniambia kwamba kuna director mkubwa ambaye anasaidia watu, ambaye nikienda huko atanisaidia na mimi nitaonekana, nitapata kutoka, nifanikiwe. Nikawa nimeenda kuonana naye. Nimeonana naye, mwisho wa siku ananiambia kwamba nifanye naye mapenzi ndo anisaidie niweze kutoka, niweze kufanikiwa. Sasa mimi hicho kitendo kiliniuma sana. Nikaona bora nije nimwambie mama kwa sababu sikufurahia, na mama ndo alomsifia kwamba yule ni director mkubwa hapa Tanzania, anasaidia watu wengi. Sasa kwa nini mimi anifanyie hivi?
Umesikia?
Nimesikia mamangu. Pole mdogo wangu. Lakini nakuahidi nitalifanyia kazi. Mamangu, Vizuri, hatuwezi tukafanya vitu vya ajabu eti kwa sababu ya kitu fulani. Mimi nitaongea na mume wangu na atanielewa tu nini ambacho sitaki na nini ambacho nataka. Na kingine, hili halitaishia hapa mama.
Akija mumeo, mwambie kitendo alichokifanya, yani sijakipenda. Mwambie hivi, kuanzia leo udugu, ujamaa, ujirani nimeukata.
Hapana mama, mama usiseme hivyo. Usiseme hivyo mamangu. Mimi nachokuahidi ni kitu kimoja tu. Mimi nitaongea na mume wangu. Nitaongea na mume wangu mama, wala usijali, nitalifanyia kazi. Mume wangu jamani.
Sawa.
Baby.
Babe.
Umesahau.
Nimesahau nini tena? Ah, jamani. Mungu huyo. Ah, baby, macho watu mengi. Ah. Jamani. Mungu huyo.
Okay.
Sasa baby.
Baby, utakula nini leo?
Ah, leo mchana sintorudi ila nitarudi usiku. Nipikie ndizi na samaki. Sawa, kwa sababu leo nitakuwa na vikao kidogo.
Hamna shida.
Rumba. Take care baby.
Okay, bye baby.
Asante.
Angalia meseji za mume wako anazomtumia mtoto wangu.
Ina maana anaendelea, si ndio?
Ndio.
Sawa. Haina shida. Mimi nipeni tu hiyo simu.
Yaani nikupe simu? We mwanamke mjanja wewe, kwa maana unataka kupoteza ushahidi, si ndio? Alafu inavyoonekana unampenda sana mumeo wewe. Yaani mimi nitoe simu kirahisi rahisi tunakukabidhi wewe.
Mama. Mama. Mama yangu, narudia mara ya tatu. Kwa nini hutaki kuniamini? Na kwa nini unakuwa hivyo mama? Mimi siko hapa kwa ajili ya kuharibu, nipo kwa ajili ya kutengeneza. Nikiwa na maana ya kwamba ukinipa hiyo simu mimi nitajua nafanya nini. Kumbukeni kwamba nyinyi sasa hivi ni sawa na mtu huyu mmoja. Ina maana nyinyi na mimi lengo letu hili moja. Hakuna kitakachoharibika, kila kitu kitakaa hivi. Alafu kingine mamangu, huyu ni mtoto mdogo sana. Yaani mwanaume wangu mimi ananiacha mimi, anaenda kuhangaika na huyu. Kisa huu mwili au kitu gani? Unajua mama, naumia, yani naumia kuliko unavyofikiria. Mimi huyu mdogo nazaa hata kwa kusimama mama yangu. Kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hii tabia naenda kuifunga kuanzia sasa hivi. Nikabidhi hiyo simu mamangu. Nipeni hiyo simu afu mtaona yani kitakachonuka. Sawa mama?
Haya,
Sawa.
wewe nimpe simu.
Kwa hiyo unakaa nayo kwa muda gani?
Hapana, sio kwa muda gani. Ni kidogo tu kwa ajili ya kukomesha hii hali. Mimi najua nitafanya nini. Sijui umenielewa? Nitakuletea simu yako.
Sawa, hamna shida.
Sawa, nimemaliza simu hiyo, nimekukabidhi.
Ndio.
Sasa inakuja mara kioo huku, cover huku. Simu irudi kama tulivyokukabidhi.
Hamna shida mamangu, niamini.
Sawa.
Asanteni.
Haya.
Ah, tunaenda.
Haya.
Hello. Hey, jamani, na ninja tena umevaa? Karibu. Jamani, sisi wewe. Jamani, una mambo wewe. Vipi jamani? Unajua sijatarajia kama utakuja. Jamani, Rumba mimi na bahati. Yaani kama nawaza, sijui nikugongee nyagi, sijui nikugongee Yokozuna, sijui nikugongee.
Yamekwisha maneno. Yamekwisha maneno na kuuliza.
Sikagongee chochote. Sikagongee nyagi wala sikagongee Yokozuna.
Hivi wewe ni wa kunifanyia kitu kama hiki? Na Kuuliza. Nimejaribu kuambiwa na majirani, nimeambiwa na watu kibao, lakini sijataka kuamini hata mtu mmoja. Leo hii nimekuja nimejidhihirisha kwamba wewe ndio tabia yako.
Hakuna mke wangu. Kaibilisi tu kalinipitia.
Ibilisi ndio kitu gani?
Yaani mke wangu huwezi kuamini. Sija do anything. I swear to God.
I swear tu. Nitakayeenda kwenda kutembea naye huko, utakaa uchi milele.
Eh? Eh? Mke wangu usifanye hivyo.